Katika vita ambazo sijui na haijulikani ni lini zitafika mwisho ni kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Ni watu ambao katika ulimwengu wa show business nadhani tuwaachie wao kwa sababu wanafahamu, na uzuri ni kwamba imefikia hatua vita zao hawapigani wao tena. Vita zao kuna watu maalum ama kuna watu mahususi ambazo wanazipigana kwa niaba yao. Tunafahamu namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akipambaniwa kwa nguvu zote na Baba Levo, lakini vile vile namna ambavyo Harmonize amekuwa akipambaniwa na Mwijaku kupita kawaida. Mara baada ya ngoma Mapozi ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Jay Melody pamoja na Mr. Bruka Baisa Babylon Bees mwenyewe kutoka, Baba Levo alitamba sana kwamba hakuna namna yoyote ambayo Harmonize anaweza akapambana ama anaweza akafight pamoja na bwana Lukuga, yeye anavyomuita Diamond Platnumz. Alizungumza kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamekimbia kwa sababu wameshindwa kabisa kufanikiwa na hakuna namna ambavyo wanaweza wakatoboa Konde Gang kwa Diamond Platnumz. Hebu msikie kwanza hapa kabla sijaja na kile ambacho upande wa pili wakaja kukijibu tena, wamekijibu kwa vitendo zaidi. Huyu hapa Baba Levo, B Level Bar.
Tulikuambia mdogo wangu, moto wa Lukuga we uwezi, au sio bwana? Na ndio maana umetangaza 26, Lukuga akasema 26. Haya, twende mbio, Kirandage mbio. Amemkimbia Lukuga, amemkimbia Lukuga. Unafahamu masiara nini? Usiku linaachiwa dude hapa, Simba la Masimba Dangote hapa, Nyani Zee au sio, Babylon Busy hapa, Jay Melody bingwa wa hits Tanzania. Ulikuwa lazima ukimbie mdogo wangu Kirandage. Ah! Kudadadeki. Leo sio mchezo, saa 6.
You see, ko ni moja kati ya tambo ambazo alikuwa nazo Baba Levo akiamini kwamba kutoachiwa ama kutoka kwa ngoma ya Harmonize ilikuwa ni kuogopa ukubwa wa nyimbo ya Diamond Platnumz. Lakini si hilo tu, mara baada ya kufika Rwanda alizungumza haya tena akiwa katika uwanja wa basketball.
Niliwaambia ngoma ya Lukuga hakuna atakayeiweza. Maposta we, na maposta we, maposta we, na maposta we, maposta. Asema na mapozi. Bwana ndugu yangu Lukuga, nashukuru sana, unatuheshimisha vijana wako. Maana yake tulikuwa tujui kama nini kitatokea, na ndio maana Kirandage alikimbia, au sio bwana? Maposta we, na maposta we. Lukuga namba moja in trend, namba moja.
Yes, huyo ni B Level Bar, fundi majumba, na hii ni sehemu ya tambo kwa ajili ama kwa bosi wake naweza nikasema, kwa sababu yeye anasema mtu ambaye amesimama kama mzazi wake kabisa katika maisha yake basi ni Diamond Platnumz. Hayo ni maneno yake. Vipi Konde Music Worldwide aka Konde Gang, wao walikuwa na lipi la kuzungumza? Huyu hapa ni DC wa Instagram Mwijaku mwenyewe. Yeye alichokizungumza ni kumjibu Baba Levo kwanza, alafu kuna kauli rasmi ambayo Konde Gang FC, wale wafuasi wa Konde Gang, na wao wakazungumza. Mwijaku alisikika akimjibu Baba Levo hivi:
Baba Harmonize, nyamwika nyamwika, fumua, wameingia choo cha kike. Fumua baba, wameingia choo cha kike, nyimbo haiendi. Fumua baba, fumua Konde, fumua Konde, wameingia choo cha kike hawajielewi, fumua. Yani watu watatu kwa mtu mmoja, achia ngoma. Tutawapa washindane na Poshi, wao watashindana na Poshi, watashindana na Msambwanda wa Poshi. Mziki waache, mziki hawawezi, mziki hawawezi. Fumua baba, nyimbo haiendi kabisa baba.
Yes, huyo ni DC wa Instagram Mwijaku. Kama nilivyosema, kinachowabeba ama bahati walionayo wasanii hawa wawili ni kwamba wote wana watu ambao ni wasemaji wao, yani kila mmoja ana mtu wa kumzungumzia. Kwa mfano hapo aliyesikika ni Baba Levo kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia akasikika tena Bwana Mwijaku kwa upande wa Harmonize. So ni wazi kabisa kwamba hata wao wakiamua kunyamaza, kutozungumza ama kutosema lolote, bado wana watu ambao wanawazungumzia. Lakini kwa upande wa Konde Music Worldwide, wao wanaamini collaboration ambayo inaenda kuachiwa ya Harmonize ni kubwa Kuliko ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza, moja kati ya tambo ambazo wanazitumia wanasema kwanza ni international, ni cross borders collaboration, kwa sababu imeshirikisha watu kutoka Kenya, lakini pia ikagusa mtu kutoka Marekani pamoja na raia kutoka Tanzania. Hapa tunamzungumzia Bob Shmurda kutoka Marekani, tunamzungumzia Bien kutoka Kenya na tunamzungumzia Harmonize ambaye ndiye mmiliki wa hiyo nyimbo kutoka Tanzania. Sasa issue inakuja, mbona mmekimbia katika tarehe ambayo mlitangaza kwamba ngoma itaachiwa, tarehe ambayo kila mmoja anaamini ilikuwa ni tarehe ya kuona Diamond ni nani, alafu Harmonize ni nani. Utetezi wao ni kwamba kwa sababu ni collaboration ya kimataifa, kwa kuwa haikukamilika kwenye baadhi ya vitu, wakaona wasiiachie kwa kukurupuka, hivyo wanasubiri vitu vya msingi na vitu vya muhimu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitafanya ama vitahakikisha hiyo ngoma inakuwa kali kupita kawaida. Mimi binafsi sina neno la kuzungumza juu ya hili, lakini swali la msingi la kujiuliza ni je, ni sahihi kwa watu hawa kuendelea kushindana kwenye siku ama tarehe za kuachia ngoma zao? Kwa sababu Bwana Harmonize alitangulia kuitaja tarehe 26 kama ni moja kati ya siku ambayo ataachia wimbo wake. Baadaye akaja akatangaza Diamond Platnumz. Watu wengi wakahisi labda ni siku ambayo atatambulisha ndege yake na nini kwa sababu ya aina ya mazingira aliyokuwa ameandaa, lakini kumbe ilikuwa ni ujio wa wimbo wake mpya na ni wimbo wa kwanza kuuachia tangu mwaka 2024 uanze. Vivyo hivyo kwa Harmonize, huu ungekuwa wimbo wake wa kwanza kuuachia tangu 2024 ianze, licha ya kushirikishwa kwenye nyimbo ambayo inafanya poa sana ya ambayo yupo na Marioo, inaitwa Away, na tunasubiri video kama itakuwa tayari, sijui lini itatoka, basi tutaisubiri ili tujue ni nini kinachofanyika. Lakini siku ambayo wao wanaachia ngoma, yeye alikuwa zake Kenya, ameonekana kabisa alikuwa na shoot na anamalizia baadhi ya vitu akiwa na Bien. So ni wazi kabisa kwamba maybe watu wa Konde Gang wanatarajia ama watarajie kupata audio pamoja na video at the same time, kwa sababu wameonekana kwamba kitu kinachomchelewesha ama kilichofanya adelay kuachia hii nyimbo basi yawezekana ikawa ni video. Maoni yako ni muhimu sana ndugu mpenzi mtazamaji, na ndio maana tunathamini uwepo wako. Ukipita Instagram Hatua TV, kuna sehemu ambayo tumekuachia, unaweza ukabonyeza pale ukakutana na contacts zetu za WhatsApp na mambo kadha wa kadha, mambo yakaenda vizuri kabisa. Utachat na mimi moja kwa moja, lakini Instagram hapo hapo ukitufollow nasi tutafollow back ili angalau kutengeneza familia kubwa zaidi ya Hatua TV. Facebook page yetu ni Hatua TV vivyo hivyo, lakini kubwa zaidi ni hapa hapa YouTube. Unaweza ukaacha maoni yako katika ulimwengu wa comment, nasi tutapokea moja kwa moja bila hiana na kukujibu right away. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere. Sasa hii bato nawaachia Konde Gang FC pamoja na WCB FC wakiongozwa na Mwijaku DC wa Insta na B Level Bar fundi majumba Baba Levo.